Malaya zako tena unajiachia.
Mimi nilikuwa ninahitaji jambo kwako. Sasa jambo langu lishatimia, niendelee kuwa na wewe wa nini?
Naongea na wewe, umetoka wapi?
Huyu ni mwanaume wanawake wote tu hapa duniani.
Sio majeraha ya kupigwa peke yake, hadi majeraha ndani ya moyo wangu.
Ehe, vipi? Umefungiwa?
Siwezi kuharibu ndoa yangu mimi.
Alikuwa anapenda kunipa majeraha tu kila siku.
Sasa kwa nini unataka kwenda kwa mke?
Halafu ni mgonjwa wa mapenzi.
Hivi mwanaume anayekuheshimu, anayekupenda, hivi anadiriki kufanya kitu kama hiki?
Atakuumiza. Umuone anavyokufanyia. Hakuna baya lolote nililofanya mimi Kalalambe.
Nyamaza Kalalambe. Usilete siri za mapenzi hapa.
Angejua mimi mke wake nataka nini.
Natamani nijiue, natamani nipotee, natamani niwe mchanga, natamani niwe upepo.
Naogopa mimi.
Mwanangu Udambu, inapaswa twende tukaombe samahani.
Mimi naenda jela. Shangazi, mbona mimi naenda jela? Shangazi, nimechoka mateso haya. Shangazi, bora nifungwe.
Amefanya kama fimbo mke wangu ananitesa.
Vipi mdogo wangu?
Safi, karibu.
Asante. Mdogo wangu, nimekuja hapa nina jambo.
Jambo gani tena dada?
Tumekaa na shemeji yako, tumeongea, tumeelewana, tumepata mwafaka. Inabidi nikuchukue ukakae kule kwangu. Vipi? Mbona umestuka? Najua una wasiwasi, ila mdogo wangu, unajua mazingira kule mjini ulipokuwa unaishi na hapa tofauti. Yaani hapa kwetu kuna vibaka, kuna kila aina ya matukio. Kwa hiyo ukiendelea kukaa hapa na ile jumba lilivyokuwa kubwa, alafu peke yako, hata mimi dadako naogopa.
Hapana dada, maana tangia tukio la kaka litokee siko sawa kabisa. Nilikuwa naomba uniache peke yangu dada.
Mdogo wangu, kama ni tatizo, kumbuka limetukumba sote, kati yangu mimi, wewe pamoja na mama. Kumbuka yule si kaka yako peke yako, hata mimi pia ni kaka yangu. Alafu vile vile mimi ni mkubwa wako. Alianza kaka, nikafata mimi, ukamalizia wewe. Kwa mimi nina jukumu la kwako wewe, na mimi nimebakia kama mama kwa sasa. Kumbuka mama hayupo, na akiondoka mama, mimi ndo kama mama yako. Na kuonea huruma sana mdogo wangu. Hivi utabakia kila siku humu ndani kupiga kelele? Utabakia kila siku kulia? Kwa nini unakuwa hivyo? Twende nyumbani ukakae kidogo, tufarijiane, kwa sababu hata mimi pia maumivu ninayo.
Sawa dada, tutaenda wote.
Kwa umekubali? Ndio. Sawa mdogo wangu.
Shikamoo.
Marahaba.
Mama Abi, vipi? Mzima kabisa.
Mimi mzima namshukuru.
Abi ya jambo.
Kama unavyomuona.
Shemeji, vipi? Karibuni shangazi.
Sisi tumeshakaribia. Kwanza kabisa tuseme samanini kwa usumbufu.
Bila samahani shangazi yangu.
Ila mimi sitokuwa na mengi sana. Shemeji yako pale ndo mwenye mengi.
Sawa. Shemeji, tunakusikiliza. Shangazi, kwani kuna nini?
We baba Abi, mama Abi, ongea na mmeo.
Kwani wamegombana au?
Sema.
Jamani,
Wewe si ndio useme?
Mama Abi, kwani kuna tatizo? Shemeji, kuwa huru. Unaniogopa mimi tena au unamwogopa mdogo wangu?
Kuwa huru shemeji. Hapo ana wasiwasi sana nawe. Hata mimi sielewi kwa nini.
Sielewi hata mimi.
We baba Abi, sasa mbona uongei?
Shemeji, sijui hata nianzie wapi, ila naomba mniwie radhi,
Tukuwie radhi
naomba mniwie radhi kwa hichi nitachokisema.
shemeji, tukusamee kwa lipi sasa? Ongea basi tukuelewe.
Piga magoti sasa. Mbona unaongea huko umekaa? So piga.
Asa apige magoti kwa sababu gani?
Shemeji, najua mmemtafuta kaka yenu kwa muda mrefu sasa.
Shemeji, kwani umemwona eh? Kama umemwona basi tuambie.
Kaka yenu amekufa.
Unasemaje?
Kaka yenu amekufa,
Kaka yetu amekufa. Ni masikio yangu au unasikia vibaya?
na mimi ndo niliyemuua.
Unasemaje?
Mimi ndo niliyemuua.
Shemeji, hivi unaongea kitu ambacho ni sahihi ama unanitania? Sina kuuliza. Ongea basi.
Ilikuwa ni bahati mbaya tu. Mimi ndo nilomuua.
Shemeji, wewe ni muuaji shemeji. Wewe ni muuaji. Ona sasa. Ona mdogo wangu alivyokuwa. Kila siku anapiga kelele ndani. Kila siku anafanya kazi ya kulia. Yote kwa sababu yako. Angalia mama yetu kama amepeperushwa na upepo. Ameondoka. Ila sio kwa kupenda, kwa sababu ana maumivu. Ana maumivu shemeji. Yote kwa sababu yako shemeji. Angalia mdogo wangu anapitia changamoto gani? Anapitia maumivu gani? Tunaumia. Tunaumia shemeji. Tunaumia. Wauaji nini?
Hapana kunisikize binti yangu. Maji yakishamwagika hayazoleki. Na ndio maana tumeweza kuja hapa ili mtusamee. Mimi mwanangu, baba Abili na mkwe wangu pia.
Shemeji. Shemeji, mimi sikukusudia kufanya mauaji. Mimi sikukusudia kumuua kakako. Ilikuwa tu ni bahati mbaya.
Kimya! Naomba ukae kimya. Usizungumze neno lolote lile. Usinipandishe hasira nikakufanya kitu mbaya. Kimya na wewe. Mama Abi, wewe ndo mtu pekee niliyekuamini. Nikakuona kama rafiki yangu wa kweli. Kipindi nakuja kwako nalia, nakwambia kaka yangu amepotea. Unafanya kazi ya kunibembeleza, kumbe ni utapeli tu. Kumbe ulikuwa unanichuza, ulikuwa unatabasamu kwa ndani ya moyo wako. Nyinyi ni wauaji.
Hapana kuja binti yangu.
Niache shangazi, niache. Niache niongee ukweli, niache. Hawa ni wauaji hawa.
Ilikuwa ni usiku. Wakati nimelala na mke wangu, mara ghafla tukasikia banda letu la kuku likiwa linavunjwa. Ndipo tukatoka. Naomba mnisamehe.
Ina maana kakaangu mimi alikuwa mwizi. Ina Maana kakangu mimi alikuwa mwizi. Sisi
Queen rafiki yangu, ingekuwa wewe ungefanyeje? Hebu niambie, ingekuwa wewe ungefanyeje? Hakufanya makusudi, ulikuwa ni usiku wa kiza, usiku wa kiza kinene, na hatukujua kwamba ni binadamu, tulijua ni mnyama Queen. Laiti tungejua binadamu tusingemfanyia hivyo na tusingemuua.
sawa. Yupo mama, ipo kaka, niko mimi na mdogo wangu. Kaka yetu ameshatoweka, tumebakia watatu tu, kama unavyotuona. Yeye ndo alikuwa baba na yeye ndo alikuwa kaka familia. Ametoweka sasa, hayupo. Hata kama alikuwa ni mwizi, lakini hamkupaswa kumfanyia hivyo. Ila hata mlivyomfanyia hivyo, bora mngetuambia mapema kuliko kuja kutupa maumivu hivi sasa. Tunapitia maumivu makali sana tunayopitia wenzenu. Mama sijui alipo huko ana hali gani, na yeye ndo alikuwa kipenzi, alikuwa baba, tulikuwa tunamtegemea sana kaka yetu. Sawa, yote sawa, sisi tumwasamehe, ila tunaombeni basi mkatuoneshe kaburi lake, tukaguse hata mchanga wake hata kidogo tu, tujue tumemzika kaka yetu, kuliko kupitia haya maumivu tunayopitia. Tunampenda sana.
Lakini Queen, sidhani kama jambo hilo litawezekana. Haliwezekani Queen. Pale tulipomfukia, pale tulipomzika, kuna tajiri vijuzi amejenga nyumba na nyumba imekamilika. Hebu niambie Queen, tutaenda kusemaje? Kwamba tulimzika au kuna mtu tumemzika?
Anachokisema mama Abili ni sahihi. Pale sasa hivi kumeshakuwa mji wa mtu. Unafikiri inakuwaje sasa tukishasema tunaenda sasa hivi kuwaonyesha pale ambako alipomfikia kaka yenu? Kikubwa tu si tusameheni.
Sawa, haya yote yameshapita, haina budi tugange yajayo. Sisi tumwasamehe, tena tumwasamehe kwa roho moja. Sesi, najua ulikuwa unampenda sana kaka, lakini haina budi mdogo wangu, usamehe tu haya yaliyotukuta. Cha muhimu ni kumwombea kwa Mungu amlaze mahali pema, kuliko kuzidi tu kulia, kuliko kukaa na vinyongo katika mioyo yetu, kuliko kukaa na vinyongo katika roho zetu. Tukikaa na vinyongo kwa hawa watu, tutamfanya kaka yetu huko alipo apitie mitihani.
Sawa dada, mimi nishasamehe.
Shemeji, sisi tumwasamehe, na hili swala tutamfikishia mama huko aliko. Natumaini naye atawasamehe.
Atawasamehe kwa roho moja. Sisi sote ni binadamu, tuna mapungufu na tuna makosa pia, na Mungu amesema mwenzio akitenda kosa haina budi kumsamehe. Sisi tumewasamehe.
Tunashukuru sana binti yangu Queen, kwani wachache sana katika hii dunia wenye mioyo kama nyinyi. Asanteni sana.
Shangazi, mimi nataka nikushukuru sana, na pia Queen, nataka nimshukuru shangazi, maana yeye ndo amekuja kuutoa huu mzigo tuliokuwa tumeubeba. Amekuja kutusaidia, maana tulikuwa tumebeba mzigo mzito mpaka leo hii tumeutua, na tunajua mnaumia, lakini hatuna cha kufanya.
Usijali binti yangu, hata mimi pia nimeshakusamehe tayari.
Sisi tumekusamehe, hatuna kinyongo na wewe kabisa.
Shemeji,
Amefanya kama fimbo mke wangu ananitesa, amefanya kama fimbo bebi wangu ananiliza, amefanya kama viko mke wangu.
Baba Ali, usitake kuniambia mkeo bado haujamsamehe.
nakuuliza wewe unaenda wapi?
Naomba unisamehe.
Nani amekupa ujasiri wa kupayuka unaongea hivyo mbele yangu?
Shangazi, hivi umepatwa na nini? Nini kimekukumba shangazi yangu? Ina maana umesahau alichonifanyia? Umesahau alichotufanyia?
Nakumbuka mwanangu.
Unaenda wapi? Nakuuliza wewe unaenda wapi?
Baba Ali, ngoja kwanza tulia. Mbona unakuwa hivyo?
Shangazi, naomba uniache.
Sasa unataka kumpa faida nani hapa? Hapa yani kila mtu atusikie unaongea.
Shangazi, naomba uniache. Amenitesa sana huyu mimi. Shangazi, huyu sio mwanamke wa kuishi naye. Ondoka kwenye maisha yangu.
Toka kwenye maisha yangu.
Kumbuka umenichukua wapi? Kumbuka umenikuta katika maisha gani mimi? Kumbuka. Kumbuka baba, mimi nitaenda wapi sasa hivi na mtoto? Unataka anyanyasike? Unataka aende wapi mtoto?
Nyamaza! Leo ndo unajua kama una mtoto mdogo, si ndio Chiku? Wakati ulipokuwa unaondoka, ulikuwa hujui kama una mtoto mdogo? Wewe naona usinipandishe kichaa changu Chiku. Naomba uondoke.
Nikwambie kitu bababi. Hii isiwe fimbo ya kumchapia huyu mwanamke.
Shangazi, naomba uniache kwenye maamuzi yangu. Toka!
Ila wanasema kwamba anayekufanyia ubaya usimlipizie mabaya hata siku moja. Usipende kunipanda kichwani, unanisikia? Hicho kiburi cha kukaa unaongea kibesi hapa nani amekupa? Mbele yangu mimi? Hivi siku hizi wewe umekuwa mshenzi, si ndio?
Nitampeleka wapi? Nitamlisha nini mimi? Nitamvalisha nini? Unajua maisha yetu. Basi nisamehe hata kidogo.
Usifanye hivyo baba. Usifanye hivyo.
Sawa, nimefanya mengi machafu, lakini sikosi mazuri hata kidogo.
Ndio.
Basi kumbuka hata mazuri yangu.
Hebu msamehe mke wako. Atakuja apate shida huyu mtoto mwanangu. Hapo nikuulize swali. Mkeo wewe bado unampenda au la?
Mimi sirudi tena. Tenda wapi na mtoto mimi? Maisha yangu unayajua. Unajua mimi nimetoa wapi mimi? Msamehe mume wangu please.
Msamehe mkeo huyo mwanangu.
Sirudi tena mimi. Nimekoma, sirudi. Nisamehe. Nisamehe.
Usifanye hivyo mwanangu.
Nisamehe.
Hebu msamehe mama Abi. Unajua hapa alipo fimbo ya Mungu imeshamchapa tayari.
Kwa sababu wewe ni malaya, unaongea na malaya zako. Tena unajiachia.
Mimi nilikuwa ninahitaji jambo kwako. Sasa jambo langu lishatimia, niendelee kuwa na wewe wa nini?
Naongea na wewe, umetoka wapi?
Huyu ni mwanaume wanawake wote tu hapa duniani.
Sio majeraha ya kupigwa peke yake. Hadi majeraha ndani ya moyo wangu.
Ehe, vipi? Umefungia umefungiwa?
Siwezi kuharibu ndoa yangu mimi.
Alikuwa anapenda kunipa majeraha tu kila siku.
Sasa kwa nini unataka kwenda kwa mke?
Halafu ni mgonjwa wa mapenzi.
Hivi mwanaume anayekuheshimu, anayekupenda, hivi anadiriki kufanya kitu kama hiki?
Atakuumiza. Umuone anavyokufanyia. Hakuna baya lolote nililofanya mimi Kalalambe.
Nyamaza Kalalambe. Usilete sini za mapenzi hapa.
Angejua mimi mke wake nataka nini.
Natamani nijiue, natamani nipotee, natamani niwe mchanga, natamani niwe upepo.